Unaangalia MK Media TZ.
Salama, salama, salama.
Samahani, na nilikuwa nataka nifahamu vitu vichache. Safari hii tumeona wasanii wengi mnajitokeza kwa ajili ya kuwaombea kula viongozi wetu, Mama Samia Suluhu pamoja na Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania. Hii kwa wasanii imekaa vipi? Mbona mmejitokeza kwa wingi sana?
Wasanii kujitokeza kwenye masuala haya ya kampeni sio sasa hivi tu. Kama mtakumbuka vizuri, nafikiri mwaka 2015 wasanii tulijitoa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi huu ni mwendelezo tunakuwa tunafanya kila wakati, kwa sababu tunakikubali Chama cha Mapinduzi kutokana na sera, kutokana na itikadi yake. Ndio maana kwamba mnatuona tupo wengi na mwaka huu tumeongezeka, tupo wengi zaidi. Yes.
Nataka nifahamu kitu kimoja, kwa wasanii ambao wamejitokeza leo, inakupa tafsiri gani katika kiwanda cha Bongo Movie pamoja na serikali yetu?
Picha ambayo inayopatikana kutokana na wasanii wengi kujitokeza katika tukio hili ni kwamba kwanza wasanii tumemkubali Rais Magufuli, lakini pia serikali kuna kitu wamefanya kwa wasanii wa filamu nchini Tanzania. Ndio maana kwamba tumejitokeza wengi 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 sana mwaka huu.
Juzi tumeweza kumuona Mwana FA akiwa ni msanii wa Bongo Flava anafanya vizuri sana kwenye uchaguzi ama amepewa nafasi kule Tanga kugombania. Wewe kwako unaichukuliaje hii tafsiri yake?
Hii tafasiri yake ni kwamba wasanii sio wahuni. Wasanii ni watu ambao wanaweza wakapewa dhamana. Wasanii ni watu ambao wanaweza wakaaminika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nakishukuru Chama cha Mapinduzi kumpitisha Mwana FA kuwa mgombea. Yes.
Na kama akijaliwa kupata nafasi ya ubunge, ungependa apewe nafasi ya uwaziri wa sehemu gani?
Mwana FA sio kama akijaliwa. Mimi ninavyokuambia Mwana FA mpaka sasa hivi ni mbunge rasmi, anasubiri tu kuapishwa. Na iwapo kama ataingia sasa huko, mimi nafikiri wizara ambayo inamfaa ni wizara yetu ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Yes, apewe naibu waziri pale.